A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ndugu wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha yangu tena kukutana na nyinyi kwenye kiwanja hichi kitukufu, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aravuga ati ni ibyishimo cyane nawe kuri we nanone kongera guhura namwe muri ino ngoro ya Allah, kongera kuba mwicaranye.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Arasaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala iki cyicaro twicayemo kigende neza.
Mada yetu leo itakuwa habari ya ndoa kama mlivyoomba wenyewe. Ni nini ndoa? Ni vipi ndoa? Vipi tuishi kwenye maisha ya ndoa tupate furaha?
Gahunda y'uyu munsi ni gahunda yo kuganira ku byerekeranye n'indowa, nk'uko mwanabisabye kumenya ngo uyu munsi twaganira iki ku byerekeranye n'indowa.
Ndoa ni sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kajalia waja wake waoane, wazaane, wapate kizazi cha halali.
Indowa ni ikintu Allah yashyizeho kugira abantu babane, babyare, bororoke.
Ina sharia zake, ina shuruti zake, ina mambo yake. Ndoa sio kuoana na kuishi tu basi.
Ifite amategeko yayo, ifite ibiyigenga, ntabwo ari gushakana gusa.
Kwa hivyo kama ni sharia, sharia zote za Kiislamu tunakuwa tunazisoma. Hatuwezi kuingia kwenye ndoa kabla ya kuijua ndoa wenyewe ni kitu gani na kuna mambo gani humo ndani. Kama tunavyoisoma swala na siyam na haj, tukajua tukaingia ndani, na ndoa hivyo hivyo.
Indowa ifite amategeko yayo, nk'uko umuntu yinjira mu swala. Rero n'uyu munsi barashaka babaganirize indowa, umuntu ayijyamo gute, gahunda z'indowa, amategeko y'indowa ni ayahe.
Ndoa nyingi leo zinaharibika baada ya muda mdogo, au tunaishi miaka 40, 30, 50 tumeoana, lakini raha hatuna kwa sababu hatukuisoma kozi ya ndoa.
Indowa z'ubu ngubu ziri kwangirika biturukanyije n'ukuntu abantu batazi amategeko yo gushakana. Umuntu ashaka akaba yamarana n'umugabo imyaka 20, 50, ariko amategeko y'abashakanye adakurikizwa.
Ndoa inasomwa na masomo yake ya kwanza ni kumwelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala aloweka hii sharia.
Indowa ivuga ko ni amategeko Mwenyezi Mungu yashizeho n'impamvu zabyo, nibyo agiye kubasobanurira amategeko y'indowa.
Ndoa iliyokuwa haina ucha Mungu ndani yake itakuwa na misukosuko mingi sana na dhulma nyingi sana na ubaya, alafu hatuoni raha ya ndoa.
Indowa itarimo gutinya Imana igomba kuba irimo ibibazo, kubera ko iba itari muri gahunda za Allah.
Kwa hivyo tunahitajia somo la ndoa kabla ya kuolewa, kabla ya kuoa. Mtoto mwanamke afundishwe na mama yake atayakuta ni mambo gani kule na nini afanye, na mtoto wa kiume afundishwe mambo ya ndoa na babake na mambo gani atayakuta kule.
Kubw'ibyo rero turasabwa kumenya amategeko y'indowa tutarashaka, bivuga ko umwana agomba kwigishwa n'ababyeyi be uko gushaka bimera.
Kwa kuwa ndoa ni ibada, inataka utohara, usafi, usafi wa mwili, usafi wa akili na usafi wa nyoyo.
Nubwo indowa ari ibada, ariko isaba isuku, isuku y'umubiri n'isuku y'umutima.
Tusiwe na fikra mbaya tukiolewa kuwa tunakwenda kumchukua yule bwana ni wa kwangu, si wa kwako.
Yule ana wazee wake walimlea mpaka we ukamuona ukampenda, ukasema huyu si mvuta bangi wala si mlevi na mimi namtaka.
Ntitukagire ibitekerezo ko kurongorwa ari ukuvuga ngo umugabo ni uwanjye. Ntabwo umugabo ari uwawe, afite mama we, afite ababyeyi be bamureze. Ejo atazaba ari umugabo unywa urumogi, ukora ibiki, uwo ntabwo ari umugabo wawe.
Ewa, ndoa ni fungamano la watu wawili kweli, kuoana mke na mume, lakini ni fungamano la familia mbili ya mke na mume, walohusika kwa mke hata babu, bibi, mjomba, ami, shangazi, na kwa mume hivyo hivyo. Lazima tupendane na tuwe kitu kimoja.
Urushako ni abantu guhurira ahantu hamwe, bagahuriza ahantu hamwe, ariko ntabwo ari umugabo n'umugore gusa, harimo n'ababyeyi, shangazi, mama n'abandi bose.
Wafahamiane wao wawili kwa vizuri na uchamungu, basi maisha yatakuwa mazuri. La si hivyo, mmoja akiwa anamcha sheitani na kuogopa watu, anaweza kuanza kufanya dhulma, akiwa ni huyo mume au mke au ni mama mkwe au ni shemegi au ni wifi, zikaanza balaa.
Bisaba kumenyana, mwamenyana, bitavuga ko kuba ubana n'umugabo cyangwa se wamenyanye n'umugabo ugomba kuba wamuhuguza ku ruhande rw'umugore cyangwa umugabo cyangwa ku babyeyi.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa ibada yote kufanya huwa ina malengo maalumu. Kama swala anasema inna sala tanha anil fahshai wal munkar. Sadaka akasema ni kujikinga na moto wa Jahannam na hasad. Haj anasema ni kama umezaliwa upya na mamako.
Allah yashyizeho iswala, gusenga, isadaka mu gutanga, kugira hatazabaho guhuguzanya.
Nini amesema kuhusu ndoa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna aya fil Quran, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin li yatafakkarun, wale wenye kufikiri. Katika ishara zake kamuumba mwanamke kutoka kwa mwanamme ili yule mwanamme apate utulivu na iwe ni nyumba sakan, ni nyumba ya kuishi na kupata utulivu na rehma zishuke. Lakini hizi zitakuwa ishara njema kwa wenye akili, wani wenye kutumia akili zao.
Aravuga ati indoa, ibimenyetso by'indoa ni ibi. Avuze yuko yaremye umugore amukuye ku mugabo, arema ashyiraho n'ubwenge kugira ku mugore uzabasha ku rushako rwe, amuha ubwenge. Hari inzira zo gucamo kugira ube wakoresha ubwo bwenge.
Kwenye nyumba ya ndoa ya mke na mume, wanaanza mume na mke, hakuna watoto. Kwa hivyo kupatikane haya mambo. La kwanza, utulivu, mapenzi, heshima, upendo, kusaidiana, kustiriana na kusubiriana.
Mu rushako yashyizeho urukundo, kubahana, kumvikana no kwihanganirana.
Umeolewa na mwanamume ambaye haukuzaliwa naye, si kakako, anaweza kuwa ni mtoto wa amme, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, aweza kuwa mtu wa mbali. Lazima kila mmoja amsome mwenzake tabia zake kwanza.
Aravuze ati urongowe n'umugabo afite ababyeyi nawe, bisaba rero ko umwe agomba kwiga ku wundi. Hagati y'umugabo n'umugore agomba kuvamo, mugomba kubanza mukabanza buri wese akamenya undi neza bihagije.
Leo haya yamekosekana majumba mengi. Kila mmoja hapa anajua ndoa yake iko vipi. Kuna ndoa zimeshaporomoka.
Kuna ndoa zinawaka moto, kuna ndoa zinatoka moshi, kuna ndoa zimesahauliwa. Sasa kila mmoja ajiulize, ilianza wapi balaa? Nani alikuwa sababu? Ikiwa mimi ndio sababu, nijitengeneze, na ikiwa bwana ndio sababu, ajitengeneze.
Indoa nyinshi ubu ziri kwangirika biturukanyije, hari iziri kwaka umuriro, hari iziri kugurumana, hari izitameze neza. Muri make ahubwo ni ukwicara wowe ukavuga ati ni igiki kiri gutuma indoa yanjye itamera neza, wowe ukicara ukitekerezaho ukareba ikibazo kiri gutuma nta bwumvikane mu rugo rwawe.
Ukiwa ni mcha Mungu mwanamke na ukiwa ni mcha Mungu mwanamume, utaikumbuka aya kwenye Qur'ani aliyoahidi Mwenyezi Mungu, na ahadi hii hakuna baina ya mama na watoto, lakini ni ahadi ameitoa juu ya mke na mume aliposema hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttakiun, wao na wake zao wataingia kwenye viti vya fahari ambao ni pepo. Mwenyezi Mungu atujalie.
Ntabwo iyo aya yamanutse ngo kubera ababyeyi, yamanutse kubera abashakanye, kubera ko iyo abashakanye iyo bameranye neza, iyo abashakanye iyo babanye neza, hari ubusitani bwo mu ijuru mwicaramo kubera indoa.
Kwa hivyo kila mmoja wetu anajua uchamungu wake uko wapi. Uchamungu sio kuswali, uchamungu sio kuvaa, uchamungu sio kwenda haji. Uchamungu ni kitu kimekaa ndani ya nafsi, unamkumbuka Allah na unaona pepo iko pale, mimi nataka niingie peponi. Hata ukifanyiwa ubaya na mwanamme, ujue vipi utachukulia subra kwa ajili ya pepo.
Aravuga ati twese uko turi aha ngaha tuzi uko gutinya Imana bimeze. Gutinya Imana ntago ari ukuvuga ngo ni ugusari gusa. Gutinya Imana ni ibikorwa no kureba uburyo nawe gahunda zawe zimeze, nabwo ni ubucamungu.
Usiolewe mtoto mwanamke ukaenda kwa bwana unadai vitu ambavyo si haki yako. Unadai haki zako, na haki zetu tunazijua. Usende kudai nyumba wala gari wala chochote, wala usende kuwa wewe sababu ya kumtoa mtoto mwanamume kwa wazee wake.
Ntuzarongorwe ngo ugende uzi ko ugiye gushaka ibintu ku mugabo kandi atari ibyawe, usange wenda ngo ugiye ukurikiye ibintu. Genda uzi ko ugiye gushakana n'umuntu atari ugushaka ibintu, ejo utazaba umugore uzateranya umugabo wawe n'ababyeyi be.
Sisi wanawake pepo yetu iko chini ya miguu ya waume zetu,
Twebwe abagore ijuru ryacu riri munsi y'ibirenge by'abagabo bacu,
lakini tunawatii kwa mambo yanayomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ariko turabubaha kubera ibyo Imana yategetse.
Usende kufanya haramu ukasema mume wangu anapenda mimi namfurahisha Bwana. Usimfurahishe Bwana, kwanza mfurahishe Allah.
Ejo ntuzagende gukora ibyaha ngo umugabo wanjye akunda iki, reka nkore kino cyaha kugira ngo nshimishe umugabo wanjye. Uzakore ibyo uzakora, uzabikore kubera gushimisha Allah, ntuzakore amakosa kugira ngo ushimishe umugabo.
Sisi wanawake ndio tumeitwa shule nzima ndani ya nyumba yetu kwa sababu ya yale mambo ambayo tutayakuta muda baada ya kuolewa tu.
Twebwe abagore mu mazu yacu ni twebwe turi ishuri mu ngo zacu kubera ibyo tugenda tuhasanga.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia fil Qur'an, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni nguo kwenu, anawaambia wanaume, na wao ni nguo baina ya nguo, kama ilivyonistiri mimi nguo yangu na sisi tustiriane.
Allah aravuga ati umugore ni umwambaro w'umugabo n'umugabo ni umwambaro w'umugore, kubw'ibyo rero twihanganirane,
Kama ninavyoipenda nguo yangu na sisi tupendane.
tubane. Uko ukunze umwenda wawe ari nako mugomba gukundana.
Ewa. Kama ninavyoichunga nguo yangu na sisi tuchungane.
Tuishi kwa usalama.
Uko ucunga umwenda wawe, natwe ducunge urukundo rwacu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala angetaka baada ya kuoana mke na mume, baada ya mwezi angekuja mtoto, lakini kwa nini?
Allah iyo abishaka, igihe umugore n'umugabo babanye bakagiye mu kwezi kumwe bakahise bazana umwana, ariko ntabwo ariko bimeze. Kubera iki yabikoze gutyo?
Ni kwa sababu tujuane tabia zetu, mimi na mume wangu tupambane vizuri kwanza mpaka mambo yakae sawa. Baada ya miezi 7 au miezi 9 anakuja mwanafunzi wa kwanza.
Impamvu ni uko Allah yabikoze kugira wowe n'umugabo wawe mubashe kubanza kubana, mumenyane, mwumvikane, umwana nibwo aza nyuma.
Wameambiwa wanaume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waashirhunna bil ma'ruf, na muwafanyie wema, na wema hata akupe ile smile nzuri, akusemeshe vizuri, na mimi mwanamke pia nifanye hayo hayo kwa mume wangu, kupatikane mapenzi ya kweli.
Baravuga abagabo ati niba umuntu aguhaye urukundo museke, nk'uko umugabo aguha urukundo akagusekera akakwishimira, nawe mugore ariko wakagombye kuzaba, ariko nawe byakakugendekeye ku mugabo, nawe urukundo akwereka nawe ukarumwereka.
Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anasema baada ya hizo aya tumezisoma, anasema lazima tuishi kwa mapenzi, alivyowaambia wanaume, arrijal qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake.
Allah yongera akavuga ati yaremye abagabo ko ari abahagararizi b'abadamu babo.
Na kisimamo hichi sio mwanamume amevaa tu kanzu, suruali, shati, anakuwa na amri mbaya mbaya kama Firauni. La, hichi ni kisimamo cha huruma na imani na mapenzi na kujua aila yake. Mwanamume bora ni yule bora kwa aila yake, kwa familia yake.
Akongera akavuga ati ntago kuba umugabo ari ukwambara ikanzu cyangwa kwambara ipantaro. Umugabo arangwa n'ibikorwa. Umugabo, kwitwa umugabo ni uko ukora inshingano z'urugo rwawe, niko kuba umugabo. Uwo niwe mugabo Allah yavuze.
Na ikiwa mara nyingine utakuta mwanamke ndio mwenye mali, mwanamume ana kazi ndogo. Mali yetu sisi wanawake isitufanye tukaringa na tukapanda juu ya vichwa vyao. Bibi Khadija radhiallahu anha alikuwa ni tajiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam hana kitu.
Hari n'igihe usanga umugore ari we ufite ubutunzi, ariko ubwo butunzi yewe mugore, nimba warashakanye n'umugabo udafite ubushobozi, imitungo yawe ntizatume uhagarara hejuru y'umugabo. Hadija umugore wa Mtume yari nyir'imitungo, ariko ntago yari umugore uhagarara imbere y'umugabo yerekane ko
Hakuwa mali yake inamringisha wala kumsimanga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia mimi nina mali, lakini aliitumia mali yake kwa kupigania Uislamu.
imitungo ye ntabwo yashatse kwereka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwereka yuko yari nyir'imitungo cyangwa ahagarariye imitungo. We imitungo ye yari iyo kurwanirira idini ya Isilamu.
Na sisi tukiwa na mali, ikiwa Mwenyezi Mungu ameturuzuku wanawake ndio wenye mali na mume wako hana, unaweza kumsaidia, lakini huyu mwanamume naye ataka ajue vipi atafurahi na atamshukuru mke wake kwa ule msaada.
Kubw'ibyo rero bavandimwe bayisilamukazi, niba ufite umutungo ugomba kuwubaniramo neza n'umugabo wawe, hahandi umugabo agomba kwishima akanashimira n'Imana ku butunzi bwanyu.
Tujistiri wanawake ndani ya nyumba zetu na hata tukitoka nje tuwaheshimu waume zetu, kwa sababu watoto wakianza kuja wanatizama vipi sisi wawili tunaishi.
Twiyubahe mu ngo zacu n'abagabo bacu, kubera ni na tunasohotse tugerageze no mu gusohoka kwacu twubahe, twiyubahe, kuko n'abana bacu babiri nibaza Bazicara bagatekereza imibanire yanjye n'umugabo.
Na tukipitia mambo yoyote mabaya kwenye nyumba yetu hatuyapendi, labda sababu ni shemegi wala mama mkwe wala wifi wala nani, tusiwe wepesi wa kuondoka kwenye nyumba zetu.
Niyo twaca mu bibazo hagati umugabo n'umugore kubera muramu wawe cyangwa se imiryango y'umugabo, ntimuzabe abo guhita mwirukira gusenya, ahubwo muzihanganirane.
Tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe atusaidie, tuwaombee wale wabaya, Mwenyezi Mungu awahidi tupate kuelewana.
Twiringire Imana, dusaba Imana yuko ba banzi bacu yabasha kubatwegerezaho kugira tubashe kuguma dufashanya.
Na wale watakaopitia ukewenza au wako kwenye ukewenza sasa hivi, ukewenza si uadui, ukewenza ni udugu na urafiki.
Na ba bandi baca mu bukeba, ntago ubukeba ari urwango, ubukeba ni ubushuti, ni ubuvandimwe.
Kwa sababu kumbuka, kama wewe ulivyoolewa na mwenzako ataolewa, ndoa zinaandikwa mbinguni, hatuziandiki sisi duniani.
Ibuka ko wowe niba wararongowe na mugenzi wawe agomba kurongorwa, kandi indoa zikemerwa imbere y'Imana.
Usiwe wewe mbaya, mke mwenza ulioingia au mke wa kwanza analetwa wa pili, ukawa wewe ndio adui, unataka mwenzako asiingie au yule uliomkuta atoke. Tujue hiyo ni dhulma, na kesho tutakwenda toa thawabu zetu kumlipa yule.
Wowe mugore uje usanga umugore mukuru, ntuzabe umwanzi cyangwa se ntuzabe umunyamahugu, cyangwa se umugore mukuru we ashake kuba umunyamahugu, kubera ko twese ibyo dukora tuzabibazwa kwa Allah.
Sio wanaume wote wa dunia wanakuwa wanaoa mke wa pili na watatu na wanne, la.
Ntabwo ari abagabo bose mu isi barongora umugore wa kabiri cyangwa wa gatatu, wa kane, hoya.
Kwa hivyo ndugu wapenzi, ikiwa una mke mwenza, wewe kuwa mwema, maanake Mwenyezi Mungu anasema idfa billati hiya ahsan, lipa ubaya wa yule anayekufanyia, lipa kwa jema, na dua zako huenda akageuka akawa mzuri.
Bw'ibyo rero, niba uri mukeba w'umuntu, basha gukora ibyiza umwitura ineza, kabonewe n'iyo yakora ibibi, wowe Allah azakwishyura ibyiza.
Na ikiwa mwanamume ndiye mbaya, maanake aliambiwa mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftu fawahidan, oweni wawili watatu wanne, lakini anayeogopa abaki na mmoja. Uadilifu ni kitu kikubwa kwenye ndoa.
Kabone n'iyo umugabo yaba ari we mubi, ariko idini riravuga ati rongora umugore wa kabiri cyangwa wa gatatu cyangwa wa kane, cyangwa se ugumane umwe.
Ikija vita baina ya familia, tusiwatie watoto kwenye vita vyetu, mimi na mume.
Nihaza ibibazo by'imiryango by'ubukeba, ntimuzabishiremo abana cyangwa umugabo.
Kwa hivyo yanayojenga ndoa, la kwanza ni uchamungu, uwepo kwa wote wawili, upendo baina yao, huruma baina yao, sitri baina yao, na mengi kama hayo tunayoyajua, ndio inajenga ndoa.
Gahunda y'indoa ni ukwihanganirana, cyo cyubaka, gukundana no kubahana, ibyo ni byo byubaka urushako.
Wala siri za nyumbani kwetu tusizitoe kuzipeleka hata kwa wazazi wetu. Baina yako wewe na mume wako, usimwambie mtu siri zako. Hakuna mtu anampendea mtu mazuri. Yale yanakuumiza, Allah ndio daktari wetu mkubwa.
Cyangwa se ibibazo by'amago yacu ntabwo ari ngombwa ngo tubibwire ababyeyi bacu cyangwa se umuntu uwo ari we wese. Niba hari ibikugoye, nyuma ya Allah nta wundi wakurangiriza ibibazo ufite.
Na hata ukipata mume anayekustarehesha sana na kukufanyia yote na kukupa hata na kuogesha na kulisha, hizi siri usizitoe nje, utakuja kupokonywa mume wako.
Kabone niyo wagira umugabo ukoza, ugutekera, ugukorera ibyiza byinshi, uramenye, uramenye ntuzagire ubibwira, kubera ko ibyo ntabwo ari ibintu byo kubwira, ni ibanga ryawe.
Kuna wengi marafiki walipokonya rafiki zao waume kwa sababu anasema mume wangu ananisafirisha, ananipa, ananifanyia hiki, mume wangu mzuri. Akazunguka kule akaja kumchukua yule bwana, alafu tena akawa adui kwako.
Kubera ko hari benshi babasha kuganira n'abashuti babo, akamubwira ati umugabo wanjye tubanye gutya, bimeze gutya, akazunguruka agaca inyuma uwo mugabo akamujyana.
Mwanamke hakubaliwi kuomba talaka kwa sababu mume ameoa, wala mume anampiga, wala mume hampi kula.
Umugore ntabwo yemerewe gusaba itaraka ngo kubera ko umugabo ngo yamukubise, ngo umugabo ntiyamugaburiye. Nta mugore wemerewe gusaba itaraka kubera ko yakubiswe cyangwa atagaburiwe.
Mwanamke yeyote anaomba talaka sababu ya hayo mambo, hata nusa harufu ya pepo acha kuingia.
Umugore uzasaba itaraka umugabo kubera ibyo bintu nta nubwo azigera yihumuriza ubwami bw'ijuru.
Nafikiri sote tunaitaka pepo ya Firdaus, si ndio wapenzi? Basi acheni tuingie peponi, tustahimili haya maisha ya dunia mafupi sana.
Ndibaza twese hano dukeneye kuzajya mu bwami bw'ijuru. Kubw'ibyo rero reka dukorere ijuru.
Mimi kila siku nawaambia wanawake tudai haki zetu kwa waume zetu, akupe kula, akupe kuvaa, mahali pa kuishi, akuheshimu. Yaliyobaki anafanya haramu ni haramu ya kwake, na nikishindwa, Allah anasema isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni ahli dhikri ni mashehe. Mi niende kwa shekhe nikamwambia mume wangu ananifanya hivi, unanipa ushauri gani?
Kubw'ibyo rero nitwicare dusabe abagabo bacu ihaki zacu, tubake ibyo kurya, ibiki, nimba hari n'ibyo akora hirya bya haramu, umwihorere n'iyo haramu ye, ahubwo nubona bikurenze uzarebe umushehe umubwire ati ese shehe iwanjye bimeze gutya, ni iyihe nama wangira?
Ukisikia mwanamume ameoa siri, mke wa pili, sisi ndio tunawapa sababu za kuoa siri. Kwa nini aoe siri? Hakuna ndoa ya siri, hakuna kuzaliwa kwa siri, wala hakuna kufa kwa siri. Lakini mimi ni mkali kuliko simba, ndio maana mwanamume anaoa siri.
Nimwumva abagabo babashije kurongora indoa z'ibanga, ni twebwe abagore tubitera. Njyewe nimba ndi umugore ndi umunyamahani, nta ndoa y'ibanga ibaho, nta n'umwana w'ibanga ubaho, ahubwo biba byatewe nanjye umugore kugira umugabo, mba nabaye nk'intare, bikaba ngombwa ko umugabo ajya gushaka ntabimbwire.
Sisi binadamu kila mmoja Mwenyezi Mungu kampa nyota yake. Kuna watu wana nyota nzuri. Pengine wewe umeolewa kwanza, toke umeolewa mwanamume yuko pale pale, hata kazi hapati, kwa sababu nyota zinapigana, hadhi inakuwa na mambo ya nyumbani mazito. Lakini akileta labda mke wa pili mwenye hadhi nzuri, nyote mkainuka. Ukiweza ni neema, wapenzi, msiukatae.
Twebwe ibiremwa, buri muntu aba afite inyenyeri ye uburyo yaka. Hari igihe wenda wowe mugore ushobora kuba ubana n'umugabo udafite inyenyeri yaka, wareka umugabo akarongora umugore wa kabiri ugasanga mwese iyo nyenyeri irabakiye, mwese bibaye inyungu z'umuryango.
Sisi ndio tumeugeuza ukeweza ukawa uadui, kwa sababu mmoja anataka peke yake ashike, anamfanyia mwenzake hata marogo, anamwendea kwa wachawi, anamroga, nataka afe, nataka atoke, nataka lale kitandani. Wewe utaishika dunia?
Twebwe nitwe dutuma ubukeba buba bubi, ariko ubukeba ntabwo ari bubi. Wowe urashaka umugabo abe uwawe wenyine, wowe urashaka buri kintu cyose kibe icyawe wenyine, urashaka ejo uragenda mu bapfumu, urajya kugira iki, ntushaka ko mugenzi wawe yabaho. Bite wowe ni wowe waremye isi?
Wapenzi, mi siogopi ukewenza. Mi niko ready niwe namba 4, Lakini sitaki dhulma, kwa sababu mimi nataka pepo, simtaki bwana. Bwana huyu nikimkosa kwa sababu ni mbaya duniani, kesho wamejaa mahurul ain peponi.
Ngo bakunzi, ngo ntago ngewe nanze ubukeba. Kubera iki nakwemera kubura umugabo wanjye kubera ubukeba? Uyu munsi nshobora kubura uwo mugabo kandi hari abuzuye mu ijuru.
Ukiwenza ni kupigana kwa kufanya mazuri kwa yule bwana, akawa anakuona wewe haoni chengine, anakuona wewe haoni mwingine. Lakini sisi ushindani wetu, mume akioa mimi ndio sitaki hata kumpa chai, ananikimbia.
Ubukeba ntabwo ari uguhangana, ubukeba ahubwo guhangana kwiza ku bukeba ni ugufata neza uwo mugabo, umugabo ukamutekera icyo cyayi, ukamukorera n'ibindi n'ibindi byinshi byiza, kugira ngewe ahubwo bwa bukeba ndiho kugira umugabo abashe gukomeza no kuntekereza.
Tusiharibu maana ya ndoa na utamu wa ndoa na raha ya ndoa duniani, alafu tukakosa raha za kesho akhera.
Ntitwice urushako rwacu ku isi, ejo ugasanga no mu ijuru tubuze isi tubuze n'ijuru.
Ndoa ni kitu kizuri na kitu kitamu, watu wakipendana na aila mbili zikipendana, utafikiri huko peponi. Hakuna ndoa iliyokuwa iko hivi sawa sawa, haina mashakili, msidanganywe.
Indowa ni ikintu cyiza, indowa iyo ukunzwe uba wumva ko uri mu ijuru, ariko ntibazakubeshye, nta ndowa yuzura 100%. Ntitubeshyanye, hagomba kuba hari mushikiraho gato.
Hii ndoa ina lugha zake, kama ilivyokuwa sisi tuna malugha mbalimbali, na ndoa ni moja kwa sote, ukiwa mzungu, mhindi, Mwafrika, Mchina, Mjapani, lakini maana yake ile lugha za hii ndoa ni hiyo hiyo. Kuna lugha za ndoa aina tano.
Indowa ifite indimi eshanu. Muri izo ndimi eshanu nizo agiye kubasobanurira.
Ya kwanza, lugha ya ndoa ili ipate kuwa nzuri, na hii inaingia hata kwa marafiki wakipendana wawili, basi kwanza ni mazungumzo mazuri yenye upendo na laini.
Icya mbere ni ukuba mwebwe uko muri babiri mubasha kumvikana, muganira, mubwirana amagambo meza hagati yanyu. Ubwo rero iyo ni indowa ishobora kugira imbaraga.
Maanake tulipoanza kuoana na huyo bwana, maneno yetu yalikuwa laini, mazuri, macho yetu yamelegea, tunaangaliana vizuri, we mwenyewe mwili wako unakuwa unamkubali. Haya ndio maneno mazuri kila binadamu anayataka. Na kwa nini anaondoka baada ya kuoana?
Ese kubera iki iyo mbere tutarashakana cyangwa tugitangira gushakana, kubera iki buri wese aba yishimiye undi? Kubera iki buri wese aba afite santima kuri mugenzi we? Kubera iki buri wese aba yumva ibyo abwiye mugenzi we ari byiza? Kubera iki nyuma biza guhinduka? Igiki kibitwara?
Hata majina tulikuwa tunaitana mazuri mazuri, habibi, switi, hati, sijui majina mazuri mazuri, lakini tukikerana baada ya miaka miwili mitatu inakuwa we babake fulani, sijui mamake fulani. Kwa nini? Mapenzi hayafi, wapenzi wangu.
Ngo kandi twibuke ko iyo bigitangira dutangira honey, sweetie, my love. Noneho ndagira ngo mbabaze, nyuma biba byagiye hehe? Kuki umuntu atangira ngo we
Yeah.
Burahimu, wende sinzi? Kubera iki mbere bitangira neza byageraho bikaba bibi?
Kwa hivyo lugha ya kwanza ya ndoa ni mazungumzo mazuri yenye upendo ndani. Lugha ya pili ni kusaidiana mume na mke ndani ya nyumba, hata tukiwa mume amesafiri, lakini tuko pamoja kwa mashauri. Msaada ni kitu kikubwa.
Ikintu cya mbere ni ukuganira tukabwirana amagambo meza. Icya kabiri ni ukugirana inama, n'iyo yaba umwe, kabone n'ubwo umwe yaba ari hanze y'igihugu, tugomba kugirana inama. Ni rwo rukundo.
Lugha ya tatu kwenye ndoa ni kupeana vizawadi vidogo vidogo. Unajua, tupeane tupendane, hii nasiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akikupa kizawadi kidogo utafurahi, na we basi usiwe bakhili, utoe na we kitu kidogo umfanyie, umpe, hata kama ni kipafyumu kidogo tu cha pesa ndogo, lakini ukimpa anafurahi na yeye akupe.
Icya gatatu cyubaka urukundo ni uguhanana amagifuti fifi, ukamuha nimba waguhaye. Ntabwo ari ngombwa ngo umugabo ari we uzabuguha gifuti gusa, nawe ugomba gushaka icyo wamuha, yaba parufe, akadiyodora na chocolate na pome birahagije. Umutima mwiza nayo hari ikintu kirema umugabo, umugabo ameze nk'umwana.
Hebu tujiulize hapa wanawake, salu ala nabii, mara ya mwisho lini ulimpa mume wako kizawadi kidogo?
Aragira ngo arababwira ati: ni ryari uheruka guha umugabo wawe gifuti ntoya wenda mu myaka?
Na kama wewe ulimpa yeye, lini mwisho alikupa wewe?
Kabone noneho nimba ari wowe waba umuha, wowe n'igihe ki aheruka kuguha iyo gift? Ni mwese guhana na cacu na fifi.
Sasa leo tukitoka hapa tupite dukani tununue kifulana cha rahisi tukipeleke nyumbani.
Rero ndagira ngo mbabwire, ubu uyu munsi nituva aha ngaha tugerageze guca muri botike cyangwa muri alimentation, niyo yaba pome, ushyire umusheri wawe
Na lugha ya nyingine ya nne katika ndoa ni lugha ya kushikana shikana mke na mume, hata mkono.
mwihangane.
Ndio maana Uislamu unakataza usimpe mkono wako aliokuwa sio mahram, kwa sababu kuna spaki fulani baina ya mume na mke.
Icya kane ni kwaha tugomba kuzaba duhora duhanana amaboko n'abagabo bacu. Ni nayo mpamvu batubuza umugore, umugabo utari uwawe, kuba wafata akaboko ukakamuha, ni amakosa. Ibyo ni ibintu byubaka urukundo, muhozeho.
Sisi wanawake tunapenda mume wako kushika hata bega, hata kichwa, unafurahi au vipi wapenzi? Sasa leo tukienda nyumbani tumfanyie abi abi yule bwana, ambi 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 ambi, ajue we umetoka wapi hapa, na yeye atakuambi kila siku, na kama hakukuambi basi mwambie mbona leo umenisahau.
Aragira ati, akakubwira ati nk'uko tuzi ko dukunda gufatwa fatwa n'abagabo bacu, rero uyu munsi aragira ngo uyu munsi muhane amayambi n'amabizu, ntimuyibagirwe, ni halali zanyu. Muhane amabizu ku buryo we natakuyambira ejo uzamubwira ati bite ko wanzurumye yambi yanjye, my love,
Yeah.
ntishike zana icyo gituza cya Aburahamu mbe nkiryamyemo.
Asije akahisi mnamfanyia uchawi, lakini huu uchawi umekubaliwa Kiislamu.
Atazaza akagira ngo umukorera uburozi, ariko ubwo burozi gufata neza umugabo, kumwitaho biremewe mu dini ya Isilamu, mashallah.
Na kisha watoto wakiona haya mambo kuwa mnapendana, mnazungumza vizuri, mnapeana vizawadi, watoto wanasoma hili somo na wanajua hivi ndio watu wanaishi.
Bivuga iyo mubanye neza n'umugabo, abana bakabona urwo rukundo uba ufitanye na papa wabo cyangwa se n'umugabo wawe, ni ishuri, ni isomo uba uha umwana, n'ejo niyo yashaka umugabo, mashallah, afite ibyo aba yarigiye ku babyeyi be uburyo bakundanaga.
Na lugha nyingine ya tano katika ndoa ni kupeana wakati, kila mmoja ampe wakati mwenzake. Tusiwe too busy sana mambo makazi. Wanaume wengi wanakosa kuwapa wake zao ile time ambayo wako peke yao.
Ingingo ya gatanu yubaka urukundo hagati y'abashakanye, hari ukuba hagombwa kugira igihe umuri hagati y'umugore n'umugabo guhana, guha umwe agaha umwanya mugenzi we akamwitaho. Yaba ari mu kazi ugomba kumutelefona ukamubwira bite, umeze ute mu kazi, kuko iyo mudahananye umwanya muba muri Muba muri guha haba hari kuboneka impamvu zo kugira ngo mube mwatana. Ntabwo tugomba kuba bize hagati y'abagabo bacu cyangwa se abagabo bakaba bize yacu.
Yote haya tunayozungumza yataweza kuwa, lakini tuwe wacha Mungu wa kweli wapenzi, sio mcha Mungu wa kuswali, baada ya kuswali mnagombana, baada ya kuswali unafanya mabaya. Tuwe wacha Mungu kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuona, na haya yatakuwa mepesi sana kuyafanya, nyumba zetu zitakuwa pepo.
Ibi byose tuganiriye tubashe kuba abantu batinya Allah. Gutinya Allah ntabwo bivuga ko ari ugusari gusa. Ntuvuge ngo utinye Allah ugiye gusari nyuma y'iswala mutangiye gukubitana box, oya, ntabwo ari byo pe.
Sio wale wanaume wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, Idi mpaka Idi. La, hao si wanaume ambao watakuwa ni wacha Mungu.
Ntibibe ba bagabo basara ijuma bakazongera gusara ijuma, cyangwa se bakazongera gusari muri Ramazani, cyangwa se ugasanga baba basaye kuri Ayidi. Abo ntabwo ari abagabo.
Leo wanaume wangapi wametupa familia zao, mwanamke ndo amesimama, wamebadili aya ya Mwenyezi Mungu, arrijal qawwamuna ala nisa, leo amekuwa an-nisa qawwamuna ala rijal. Aibu, ni dhambi. Wanawatupa wake zao na watoto, mwanamke ndo anahangaika maskini.
Ubu ngubu bangahe abagore ubu ngubu bicaye mu mago yabo n'abana babo, abagabo barabataye? Ni amakosa. Bata ingo zabo bakagenda bagasiga abagore babo ari bo babaye abagabo mu ngo zabo.
Na sisi wanawake ndio tutatakikana tuwe na ilmu sana ya dini yetu, kwa sababu tunakaa ndani ya nyumba na watoto zaidi kuliko baba zao. Ukiwa wewe umesoma, basi unaweza kusomesha ulimwengu mzima, lakini mwanamke aliyokuwa hataki kujua dini yake atakuwa jahila na anaweza kuwapoteza wanawake wengi.
Birasaba cyane ko twebwe abagore tugomba kumenya idini cyane, tukiga cyane, kubera ko usanga ari twebwe abagore ari twe dusanga ari twe tuvunikira ingo zacu cyane, kuko nuba warize, kuko n'abana bawe uzabigisha.
Huu umma wetu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma wa ilmu, wa kusoma. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumba Nabii Adam alayhi salam alimfundisha majina ya vitu, hakumwambia aswali. Wa allama al-asma, akamfundisha majina. Rasul sallallahu alaihi wasallam wahi ya kwanza aliambiwa soma, hakuambiwa swali. Kwa hivyo mimi na wewe na mwingine tusome dini yetu, tuijue, tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Aravuga ati umma yacu turigishwa kuba twasoma, twakwiga muri make, kuko Mtume sallallahu alaihi wasallama ntabwo bamubwiye ngo sari, oya, baramubwiye soma. Niyo mpamvu rero umma tugomba kwiga cyane tukabasha kumenya.
Kwa haya machache tuyafanyie kazi wapenzi. Mwenye maisha mazito ndani ya nyumba yake awe anaamka kusali qiyam al-layl hata rakaa mbili, muombe Mwenyezi Mungu, anajua unapitia shida gani.
Kuri aya makeya tubashije kuganira, muyakurikize. N'ufite ibibazo n'abafite ibibazo byo mu ngo zabo bajye babasha babyuke basari qiyamul layl, baririre Imana, bayibwire ibibazo byabo, Allah azaborohereza kandi azabikemura insha Allah.
Hata ukiwa na mume haswali, mume hana mlevi, sijui mzinifu, mbaya, wewe isikushughulishe, manake peponi utaingia na yule alioishi na wewe vizuri, sio yule mwendazimu.
Niyo waba ufite umugabo mubi, umugabo w'umusinzi, umugabo udasari, wowe ibyo ntibizaguca imbaraga, kuko no mu ijuru uzinjiramo we nawe abazwe, uzinjira mu ijuru ubazwe ibyawe nawe abazwe.
Isitushughulishe dunia na mapambo yake wapenzi, dunia ina mwisho. Itushughulishe Qur'ani, maneno ya Allah, tujue nini anatuambia.
Isi ntizatubeshye, isi itume tutamenya iby'idini, nitumenye isi, dukurikire, tube munsi tumenya ati Korani N'ibirimo kumenya, tube munsi tugomba kumenya ibya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala tusiseme mie wazee wangu hawakunisomesha Qur'ani na leo niko mzee. La, mpaka miaka 80 wewe unaweza kwenda na ukaisoma Qur'ani ukaifahamu, utaona vipi maisha yako matamu duniani. Uislamu ni raha tupu wallahi.
Cyangwa ntuzavuge ngo urinde ugira imyaka 80 uvuga ngo ababyeyi banjye ntabwo banyigishije. Kabone niyo waba ufite imyaka myinshi, wowe genda wige. Ubusilamu ni buraryoshye, ubusilamu buruzuye, ubusilamu ni raha jamani.
Ndio tutaweza kulea watoto wetu, wajukuu zetu, rafiki zetu, ndugu zetu vizuri, tutawavuta kwenye Uislamu. Sisi ni khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Nibyo bizabasha gutuma dukurura abana bacu tubashyire mu nzira nziza, kubera natwe ibyo tuzaba twarize natwe niyo murage ku bana bacu.
Kwa hivyo hapa wapenzi, tutaacha kwa sababu inakuja salati al-asr, tujitayarishe kwa sala, inshallah tutaendelea baadaye.